Tunafikia pahala tunapata kitu kinachoitwa alkaaba. Hata ile sura ukiitizama unaona imesawijika. Ndio ile alokuwa akiomba Mtume wakati akiwa safarini kwamba nakuomba ya Rabbi niepushe na hivi vitu, su'il mundhar au su'ul mandhar, yani mandhar, image, picha mbaya wakati wa kurudi kwangu kutokamana na yale yanayonikuta katika safari, najiepusha nao hali kama hiyo. Anasema hamat ala nafsi alghumum, nimevamiwa ndugu zangu na ghamu nyingi. Alghumum jamu ya gham, ambazo Mtume katika miongoni mwa dua zake, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min alajzi walkasal wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Ni miongoni mwa dua alizokuwa Mtume kila wakati asubuhi na jioni anamwomba Allah amwepushe nazo. Miongoni mwa vitu ambavyo anaomba aepushwe nazo ni ham, humum, anxiety, ghamu zinazomkuta mtu kwa yale ambayo anayatarajia, anayaona, yanayomsibu, yanayomkuta mengi. Sasa huyu bwana anasema hamat ala nafsi alghumum, kazijalia hizi ghumum ni kama wanyama wakali, wale wanaokwenda kuwinda na kusaka, wale sasa wamemvamia yeye. Hizi ghumum zote ni kama wanyama wakali, simba au chui au na wengineo, mambwa mwitu, wote wamemvamia yeye. Zile ghamu zilivyomvamia ni kama wanyama wanavyomvamia farisa wao. Hamat ala nafsi alghumumu kaannaha, hizo ghamu zilizonidhibiti mimi na kunivamia ni kana kwamba ni mfano wa nini? Kaannaha wa kaannahunna farisa. Farisa ndo wale wanyama wakali wale. Hapa ndo kuna tunatolewa tashbih, mushabbah, mushabbahun bihi, adatu tashbihi, wajhu shabahi, na zinakuja zile balagha, anakuambia hii ni majaza au ni majaza aqli au ni majazi kitu gani, vitu kama hivyo unaambiwa utohoe hapa ndani. Ni picha nzuri, lakini ukiigeuza katika mambo, huyu mtu anaabir, ana explain wakati mgumu sana anaopitia. Kuna kitu katika sauti inaitwa maqamat. Ukisoma ilmu ya tajwid, wenyewe wale mabingwa wana kitu wanakiita maqamat. Zile maqamat zile na hawandi au Hijaz au Bayati au Sika au Ajmi au Saba, zile ziko 8, na kila maqamu ina kitoto chake, yani ina vitoto vyake. Ukisikia wale wasomaji wa Qur'an usifikirie wanasoma tu, wenyewe wanajua namna ya. Sasa kuna makamu moja inaitwa Saba. Hii makamu ya huzuni. Mara nyingine unamwona yule msomaji anasoma lakini kama ana huzuni fulani. Sauti hii ukiisikia unaweza ukatokwa na machozi bila hata hujui anachokisoma wala maana yake hujui. Zile sauti tu namna zinavyokuja. Na hii picha hii ya huyu bwana anavyowaelezea hawa watu, bila shaka akikueleza tu mambo yake unajua huyu anahitaji mtu anaitwa psychiatrist, au anahitaji ushauri na saha, anahitaji kutolewa hapa. Baada ya muda mchache tunaweza tukampata hospitali ya wenda.